Azolla adoption, na leo tuko mtaa wa Bombolulu. Wakulima wameamua ku cut the cost of production, wamechoka na dukani. Sasa wamesema they have to adopt Azolla to cut the cost of production. Unapokata gharama una enjoy faida. Sasa tunaanza kuchimba the pond, which is supposed to be a shallow pond less than 1 foot from the ground. To dig the water for the pond. After digging the pond, the most important thing we are supposed to look at the find level.
Wangu sawa hapo.
After we have gotten the level, why do we have to make sure the pond is level? Because if the pond is bending, the azolla will be ready on one side, yet the other side will not have reached. So after the leveling of the pond, we put our damp liner. Our damp liner helps to hold the water for a long time. As we hold the water for a long time, we find that the farmer is harvesting day after another one. Water cutting costs, water making profits. We are looking for profit. Is for holding water so that we may not lose our water. This damp liner can stay here for over 3 years, holding the same amount of water that we have put on the ground. So you find that it's very economical. Azolla is very economical because once you put that water, you find that it will stay for a long time and the farmer will keep on harvesting the Azolla day by day. Azolla adoption. Sahii tuna throw our seeds We are happy farmers and I have my happy farmer Mr. George ambaye amefurahia kucut the cost of production. It is the time to adopt our Azolla. Sasa tuchukueni mbegu, chota hivi vile tumechota. Na wewe chota hivi, chota kabisa, chota nyingi hivi. Na wewe chota huko kwenye. Na wewe chota. Kwa toto hiyo imeshikana na mbegu ya kunde. Utapanda hapa, niliona lakini nikasema nitakuletea. Utapanda huku ya kivuli, uone unakumbuka.
Si kundi je? Si ndio?
Ah. So together we do our Azolla adoption. Kwa sauti tuseme Azolla oye!
Azolla oye! Azolla oye!
Nimeweka mbegu za kutosha. Sasa naanza kwenda kuweka kule. Kazi yetu tumeanza tangu jua likiwa limewaka na imetupata mpaka usiku umetupata. Sisi huwa hatuachi, hatujakamilisha kazi yetu mpaka tuache mkulima wetu amefurahi na tumemaliza kazi yetu. Kazi yetu huwa tunafanya polepole, taratibu. We value our clients. Kwa hivyo tumetake our time kukiwa na jua mpaka jua limetua and we are still bado tunafanya. Ukiona mtu ameweka pesa kwa mfuko, jua ameichokea.
Kwa majina naitwa George, naishi sehemu ya Bombolulu Workshop. Niliona kwa YouTube kama kuna mama anaitwa Jacqueline anashughulika na mkulima za wafugaji kama mimi hivi, kwa sababu tunafuga kuku na hii kuku ukianza kwa mambo ya kununua chakula inakuja juu. Sasa niliangalia kwa YouTube nikamuona, nikaona wacha nitafute namba yake anionyeshe venye hii kitu inaenda, kwa sababu nikiangalia kwa YouTube naona vitu zinakuwa rahisi. Nikamuita na leo amekuja amenionyesha na imetengezwa, ndio hii iko hapa. Namba yake iko YouTube. Nitawaambia kitu kiko zuri yenye nimeona ni ukweli, nitawaambia. Si utarudi unionyeshe venye inavuna.
Nitakuja wakati wa kuvuna na tupatie kuku wetu uone vile ambavyo watasherehekea na wafurahi.
Asante.
Unajua itakupendeza. Dukani utaanza kuambia bye bye.
Bye bye. Asante.
Thank you. Karibu mkulima. My number is 0793862544. So contact me, call me anywhere. I travel all over, locally and internationally. I'm ready to go anywhere. Let's talk about Azolla. Let's cut the costs. Green technology, green adoption. Thank you.